Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana na mabinti wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kipekee, siku nzuri, siku ambayo Bwana ameifanya. Bwana ametupa kibali machoni pake kwa ajili ya kutupa afya, uhai na uzima. Mungu ni mwaminifu sana kwa ajili ya maisha yetu. Siku kwa siku amekuwa akitupa neema ya kipekee. Mungu wetu wa mbinguni kila siku amekuwa akituhurumia kwa ajili ya kutujalia heri na kwa ajili ya kutupa rehema zake kwa ajili ya maisha yetu. Mungu ana makusudi nasi kutuumba jinsi tulivyo, jinsi hivyo ulivyo ni neema tu ya kutosha. Pengine ni makusudi ya Mungu kunifanya jinsi hii, na pengine ni makusudi ya Mungu kukufanya jinsi hiyo ulivyo. Jambo la pekee ni kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wewe amekuumba. Ni makusudi yake mazima kwamba kwa jinsi ulivyo basi umtukuze Mungu na kumheshimu Mungu, na kila siku umfanyie ibada na shangwe ya kumshukuru na kuomba msamaha mbele zake. Tunaishi katika dunia ambayo sasa kila mmoja anakuwa na uhuru wake, kila mmoja amekuwa katika wakati wa kuamua kufanya na kutenda kile anachokitaka. Ukiangalia katika uso wa dunia, vyombo mbalimbali vya habari, media mbalimbali, utaona jinsi ambavyo tunaishi sasa katika ulimwengu mgumu, ulimwengu ambao kila mtu anaweza akafanya anachotaka, kila mtu anaweza akafanya na kufikiri na kuamua anachotaka. Hata wakati mwingine sasa kumeibuka wimbi kubwa la manabii, wimbi kubwa la watu ambao wameitwa kwa namna tofauti tofauti. Siwezi nikasema wakuitwa, bali ninasema wameitwa kwa namna tofauti tofauti. Wengi wameitwa kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa ukweli na kwa taabu na kwa kufikisha ujumbe wa kweli na haki na kuonesha jinsi ambavyo matokeo ya dhambi yanaweza yakaleta hukumu, na hukumu hiyo ikaanzia hapa duniani na hata katika maisha ya baadaye ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wachache tu ambao wameingia katika injili hii kwa sababu zao binafsi, kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya umaarufu fulani. Walikuwa watu wa namna fulani, lakini kwa sababu Mungu aliwapa pesa, sasa wameona mahali pa kuingia ni katika injili, na wameona kwamba injili, kwa sababu katiba ya nchi nyingi, nchi mbalimbali hapa duniani wameruhusu watu kuabudu ambako sasa hauulizwi unamwabudu nani na unafanya nini kwenye ibada yako, ili mradi tu umechukua leseni, umechukua kibali, kanisa lako, taasisi yako imesajiliwa, basi wanadamu sasa wanaweza wakafanya jambo wanalolitaka ili mradi tu watimize yale matakwa yao. Sisemi kwa wote, nasema kwa baadhi kwamba sasa injili imeingiliwa, injili imefika wakati ambapo sasa kujua neno la kweli na neno la uongo basi inakuwa ni vigumu, lakini Biblia inatutia moyo kwamba watatambulikana kulingana na matendo yao, kile ambacho wanakitenda katika uso wa dunia, na Mungu hatakaa kimya, atawaonesha bayana jinsi ambavyo wanatenda, hata kama watakuwa wakitenda miujiza, lakini matokeo ya miujiza yake watu watayaona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika kipindi kigumu sana, kipindi ambako hasa sisi makanisa ya Kikristo yameingiliwa na kila watu, wameingiliwa na kila namna ya wajanja. Mtu akisoma akimaliza PhD zake, akimaliza chuo chake, basi anaona mahali pa kuingia penye unafuu, penye uharaka ni katika mambo ya dini. Sasa analeta mambo maovu, anajiingiza katika makundi maovu, na makundi yale kwa sababu pengine wamewapa pesa. Mimi kuna wakati mwingine nasema roho zao zipo katika ufalme wa giza na miili yao wanamuita Yesu. Katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 8, Yesu anasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo tu, ila roho zao zipo mbali na mimi. Nami ninasema kwa jinsi hiyo, kwa msemo huo, kwamba roho zao zipo kwa shetani, lakini miili yao huita Yesu. Wakati mwingine watacheza kama malaika, kumbe wanachokifanya ni cha shetani. Nataka nikupe tu angalizo, rafiki yangu mpendwa, wewe ambaye Mungu amekupa ufahamu, akili na utashi, kwamba Lazima ujue kwamba uko katika nyakati za hatari, nyakati ambazo kila mmoja anaweza akaibuka tu na mafundisho yake, kila mmoja anaweza tu akaibuka na neno lake. Katika kitabu kile cha Wakolosai mlango ule wa pili mstari wa 8, Mtume Paulo anatuambia kwamba tuchukue tahadhari juu ya mafundisho, tahadhari juu ya elimu ambazo leo zinatokea. Wakati wengine wamekuwa maarufu sana, wakati mwingine watu wameacha ukweli ya Mungu, wameingia katika porojo, wameingia katika makundi mbalimbali yaliyowadhamini pesa nyingi ili kwamba injili iweze kuhubiriwa. Kumbe si injili, ni matakwa yake. Katika ukisoma vizuri katika Wafilipi mlango ule wa kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 17 utagundua Mtume Paulo alikutana na watu kama hao. Sasa ni kuwa makini katika wakati huu uliopo. Leo tunaenda kujifunza juu ya ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo, juu ya ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki cha Ufunuo najua ni vitabu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivifundisha, watu wengi wamekuwa wakitumia katika maandiko mbalimbali na wamekuwa wakitoa tafsiri mbalimbali. Leo nataka nieleze japo kwa uchache tu na nini maana ya kitabu hiki cha Ufunuo, mazingira yake, nilikusudia nini. Tutaenda tujifunze japo kwa uchache katika kitabu hiki cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni mojawapo ya aina ya vitabu vinavyojulikana kama vitabu vile vya Apocalyptics. Ni moja kati ya vitabu vinavyojulikana kwamba ni vitabu vya Apocalyptics. Apocalyptics ni neno la Kiyunani, ni neno ambalo limetumika kwa ajili ya utambulisho wa vitu fulani fulani. Ufunuo ni maandiko ambayo yanaonekana kwa namna ya juu juu. Utaona kinazungumzia mambo ya siku zijazo. Kwa hiyo kinaweza kukafikiriwa kuwa ni kitabu cha kubashiri, au hata hivyo neno la Kigiriki lenye maana ya ufunuo au unabii. Bwana Yesu asifiwe. Linatukumbusha kuwa sio unabii tu, bali linafanana na neno la Kiyunani lenye maana pana zaidi linalojulikana kama apocalyptics. Katika matumizi ya kila siku ya Kiingereza, neno apocalyptics hutumika kuwa na maana ya jambo fulani la maafa. Tukio la apocalyptics linaweza kuwa mlipuko mkubwa, tetemeko kubwa, tetemeko la ardhi au hali inayokuwepo baada ya tukio ambalo limefanyika. Wakati fulani tetemeko lilipokuwa likitokea, tetemeko la ardhi, walisema apocalyptics kwa neno la Kiyunani, au baada ya tukio hilo walisema neno hili apocalyptics kumaanisha kwamba ni tukio ambalo limesababishwa na hali fulani kuwepo baada ya tukio. Watu wengi walitumia watu wengi kupotea na tukio hilo labda lilipoteza watu wengi kwa maisha yao na hata kutokea kwa ghasia. Wanateolojia wengi wanapotumia neno hili apocalyptics walitumia kwa maana tofauti, na kwa ukweli ni lazima litofautishe kati ya fani hizi na namna mbalimbali. Maana ya fani ya kwanza inatumika kueleza aina ya maandiko. Vitabu kama vile vya Danieli, kitabu kile cha Ezekieli kwa uchache, na kitabu hiki cha Ufunuo ni vitabu aina ya apocalyptics ambazo vimetumika katika neno la Mungu katika Biblia. Ukiangalia katika kitabu kile cha Agano la Kale, kitabu cha wa kwanza na wa pili cha Enoch, mchanganyiko wa maandiko yanapatikana kutoka katikati ya maagano mawili. Jambo la kwanza, Ufunuo wenyewe na sehemu kadhaa za Injili. Ukienda katika kitabu kile cha Marko mlango ule wa 13 utaona maneno ambayo Yesu Kristo ametumia hapo ni maneno ya mafumbo, maneno ambayo ni mifano. Sasa Apocalyptics au kitabu cha Ufunuo ni kitabu mojawapo cha mafumbo ambayo ni lazima uijue vizuri kwamba inaeleza kitu gani. Usipoijua vizuri, basi huwezi ukajua maana ya maandiko hayo. Maandiko ya unabii yanapatikana pande zote mbili kutokana na mapokeo ya Kiyahudi na Kikristo, hasa katika zama Zama za kutoka mwaka 300 kabla ya Kristo hadi mwaka 200 baada ya Kristo. Maana ya pili ilitumiwa kueleza aina ya maisha ya kufa, yaani kufikiria jinsi ya kifo au maisha ya baadaye ya mtu ambaye atakufa, jinsi hatimaye Mungu atakavyotoa hukumu ya ulimwengu juu ya kifo na kadhalika. Maono juu ya hali ya maisha ya kufa yana maumbile matatu yanayofanana. Kwanza, sura ya ufalme wa mpito. Tunaweza kusema ufalme wa mpito aliye mbinguni. Pili, jinsi Mungu alivyoingia kati kuamua hatima ya historia ya ulimwengu. Na tatu, ni hisia iliyo na msingi wa kuona ubaya tu na kuwa na hofu juu ya mambo yote yaliyotokea ulimwenguni hivi sasa. Mara kwa mara maandiko ya unabii hayaonyeshi maono ya maisha baada ya kufa. Kwa hiyo yatupasa kuwa tuangalie sana jinsi ambavyo tunatumia vitabu hivi. Na wapo watu ambao wanaangalia kitabu hiki cha Ufunuo kwamba ni maisha yaliyopita. Wapo wachache ambao wanafikiri kitabu hiki cha Ufunuo ni mambo ya maisha ya maisha yaliyopita, na wanafikiri kwamba labda kitabu hiki cha Ufunuo kilitabiri tu au akikutabiri, kiliandika tu habari za historia. Lakini wapo wengi ambao wanasema kitabu cha Ufunuo kina historia ya mambo yaliyopita na mambo ambayo mengi yajayo. Ndio maana huitwa Ufunuo, ufunuo wa siku za siku zijazo. Kitabu cha Ufunuo kilikubaliwa na kuingizwa katika karne ya 5 baada ya vitabu vingine kukubaliwa siku nyingi. Kitabu hiki cha Ufunuo kilikubaliwa na kuingizwa katika vitabu vya Agano Jipya katika karne ya 5 baada ya siku nyingi sana. Sababu zilizofanya isikubaliwe wakati wa kwanza na wasomi wengi na Wakristo wengi walisema kwamba kitabu hiki kilitumiwa na vikundi vile vya uasi vya Montani na baadhi ya monostiki. Monostiki ni vile vikundi au Montani ni vile vikundi ambavyo wao walikuwa wana miungu yao, walikuwa na baada zao ambazo Wakristo wengi na Wayahudi wengi waliona ni makundi ambayo hayana maadili mema ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilichotolewa kwa kuwatia Wakristo moyo na kuwaongoza wakati wa mateso na hadha. Tunakumbuka jinsi ambavyo Wakristo katika miaka mingi ya akina Dario, miaka mingi walipita katika changamoto mbalimbali za mateso. Walipita katika wakati mgumu sana wa kimaisha. Wakati wa mateso, kanisa lilipita katika wakati wa mateso. Wakati huo sasa ndio wanateolojia wengi hufikiri kwamba kitabu hiki cha Ufunuo kiliandikwa. Na ukiangalia vizuri katika vipindi tofauti tofauti unaweza ukagundua kwamba labda kiliandikwa wakati wa Mfalme Nero, Redivatus. Mfalme Nero huyu ambaye alikuwa akiongoza katika mwaka wa 68. Baada ya Nero kufariki mnamo mwaka 68 baada ya Kristo, kulikuwa na uvumi uliosema sana kwa imani kwamba atarudi tena akiongoza majeshi ya Wapathi kutoka upande wa mashariki na kufanya mashambulizi makubwa ya kulipa kisasi kwa utawala wa Warumi. Hii ilikuwa ni imani ya watu wachache, maana katika maneno yalitabiriwa kwamba angerudi mfalme ambaye angefanya ukombozi juu ya Yerusalemu. Na labda kwa sababu ya tawala mbalimbali za wana wale Warumi, basi watu wengi walidhani kwamba baada ya kifo cha mfalme Nero basi angerudi, angefufuka kutoka kuzimu na angekuja kufanya ukombozi juu ya utawala wa Kirumi. Imani hii iliandikwa na wanahistoria kama Tacitus. Huyu alikuwa ni Mrumi mmoja ambaye alikuwa ni mtawa na kadhalika. Maandiko kadha wa dini kutoka vitabu vya Kiyahudi na mapokeo ya Kikristo kama vile Sublime or Miracle. Ukisoma katika kitabu hicho ambacho nimetamka kinaitwa Sublime Oracle, ni vitabu ambavyo viliandika imani hii kwamba Wangerudi kukomboa Wayahudi ambao walikuwa wakiwatumikisha Wayunani, walikuwa wakitumikisha Wayahudi ambao walikuwa wakitumikishwa na Warumi. Tunaweza kulinganisha hayo na hofu isiyo na msingi iliyowashika watu juu ya uwezekano wa mambo kama ya Idi Amini kurudi kulipiza kisasi baada ya kuangushwa kwake. Imani ya Nero kurudi kutoka kuzimu ilidumu hadi miaka ya kati ya karne ya pili, na hata wengine walimuona Demetrio kama ndiyo kurudi kwa Nero. Watu walifikiri kwamba Demetrio ndiyo yule ambaye Nero sasa amefufuka. Ingawaje kuna mapokeo madhubuti kiusomi ya kuunga mkono tarehe zote mbili. Tarehe labda zinazofikiriwa kwamba kitabu hiki cha Ufunuo ndiyo ziliandikwa ni kati ya tarehe ya 68 kabla ya Kristo na tarehe ile ya 96 baada ya Kristo. Tarehe hizi zote mbili ndio wanateolojia wengi hufikiri kwamba kitabu hiki cha Ufunuo labda kiliandikwa wakati huo. Na nini maana ya kufikiria kote hiki kwamba kitabu hiki kiliandikwa tarehe hizo? Ni kutokana tu na jinsi ambavyo wasomaji wengi wanafikiri yule aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo labda kwa nguvu ambazo ameandika na maono jinsi ambavyo ameandika, ndivyo ambavyo sasa tunaweza tukafikiri kwamba ni katika vipindi hivyo viwili. Sasa tuangalie kidogo kama ni vipindi hivi viwili au la. Nimesema kwamba Wayahudi walipitia katika kanisa lilipitia katika wakati wa mateso na shida. Mifano yake ilitolewa kwa maisha ya chini ya utawala wa Kirumi wakati wa utawala wa Nero na Demetriano. Kitabu kinaonyesha jinsi upinzani wa Ukristo uliendelea kuwepo na ushindi wa maendeleo na kuseta uovu. Kitabu kinaonyesha jinsi ambavyo watu wataokoka na kuanzisha wakati mpya wa furaha. Ukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo mlango wa 19 inaonyesha jinsi ambavyo vipindi tofauti tofauti vya mapito magumu, vipindi tofauti tofauti ambavyo vilionekana kwamba vilikuwa ni vya shida, mateso ya Kikristo, lakini kitabu cha Ufunuo kinaonyesha jinsi ambavyo sasa Wakristo na Wayahudi wangepita katika kipindi hicho kigumu na kutazamia wakati wa furaha, wakati ambapo maisha mapya yangeanza. Tusome kidogo katika kitabu cha Ufunuo 19, tuanzie mstari ule wa 13 mpaka 16. Ufunuo 16 mstari ule wa 13 mpaka 10, Ufunuo 19 mstari wa 13 mpaka 16 inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hapo panaonesha jinsi ambavyo watu walikuwa wamepita sasa katika wakati wa mateso, wakati wa udhalimu. Sasa inaonesha kipindi ambacho sasa Kristo au mwanakondoo angekuja, naye angekuwa amepanda farasi zake na kuvishwa mavazi meupe na upanga mkononi mwake. Yeye angekuwa sasa mlinzi wa taifa, angekuwa sasa mlinzi wa watakatifu wote, na kuwa yeye angekuwa mtawala, mfalme wa wafalme na Bwana wa majeshi. Yeye angemiliki sasa dunia yote, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kifalme mabegani mwake. Ufunuo ilikubalika katika mkutano mmoja unaoitwa mkutano wa Karthago katika mwaka wa 398 baada ya Kristo, baada ya Kristo ndicho ambacho kitabu hiki cha Ufunuo ilikubalika. Nimesema miaka ya 398 baada ya Kristo katika mji wa Karthago. Mji wa Karthago Ulikuwa ni mji uliokuwa karibu na mji wa Alexandria, mji ambao ulitumika sana katika kuyakubali vitabu vitakatifu. Baada ya mji wa Iskandaria, mji uliofuata ulikuwa ni mji wa Karthago, ambao ulikuwa mji ambao Warumi wengi na Wayunani wengi waliitumia katika mambo yao ya kidini na kisiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu kama ukisoma kwa undani utaona kwamba neno Yesu haipo ndani yake. Maneno yanayokuwepo katika kitabu cha Ufunuo ni maneno kama mwanakondoo. Ni maneno kama mwanakondoo, ni maneno kama Bwana, ni maneno kama atakapokuja bwana harusi, na maneno mengi kama yanayooneshwa kwamba basi neno kama hilo Yesu alipo ndani yake. Haimaanishi kwamba hajatajwa moja kwa moja, lakini neno Yesu haionekani katika kitabu cha Ufunuo. Liali tunaamini kwamba Ufunuo ni aina ya mambo yaliyokuwa yanafunua mambo yajayo na mambo ya Yesu Kristo, kuonesha kwamba uwepo wake na ufalme wake ungedumu katika maisha ya ufalme wa Mungu. Kuna maono matatu yanayojifunua katika kitabu cha Ufunuo. Maono matatu yanayojifunua katika kitabu cha Ufunuo. Mungu, jambo la kwanza, Mungu anakaa katika kiti chake cha enzi na kuabudiwa kama muumba. Hilo ni jambo ambalo limeonekana katika kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Ukisoma mahali hapo vizuri utaona jinsi ambavyo kiti cha enzi cha Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi na kuabudiwa kama muumba. Anasema mstari ule wa 11, unastahili sifa na utukufu na heshima zote ni kwako. Biblia inasema wazee 24 huimba kila mchana, asubuhi na jioni, wakimsifu kwamba unastahili sifa na heshima na utukufu. Jambo la pili ni mwanakondoo anaonekana akiwa mshindi juu ya mauti na kuabudiwa kama mkombozi. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo huu mlango wa 5, tutasoma kidogo mlango wa 5 mstari ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Katika kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 14 nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mweupe mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, aliyekuwa kama kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokuwa akikitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambaye ni maombi ya watakatifu. Mstari ule wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. 11 na mwisho, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kila kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 na mara 10,000 Na elfu elfu mara elfu. Huu ni udhibitisho ambao tunapata juu ya Ufunuo mlango wa 5 kuhusu ushindi wa mwana-kondoo akichukua ushindi juu ya mauti. Tazama, Biblia inasema yeye alichinjwa. Sasa wakati Biblia inaeleza hiyo, ndio tunaona jambo ambalo linatokea katika kitabu cha Ufunuo kwamba yeye aliabudiwa kama mkombozi. Yeye ndiye aliyechukua enzi na mamlaka na nguvu zote katika kutawala, katika kuleta ukombozi wa mwanadamu. Jambo la tatu ni mifululizo mitatu ya hukumu. Jambo la tatu ni mifululizo mitatu ya hukumu ambayo itafunuliwa. Kitabu cha Ufunuo inaonesha maono hayo kwamba kutakuwepo na mifululizo mitatu ya hukumu. Jambo la nne ni kuhifadhiwa kwa watu katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo mlango huu wa 6 utaona jinsi ambavyo Biblia inasema. Tusome kidogo mlango wa 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8 kwamba tuone maono yanayotokea katika kitabu cha Ufunuo. Na kwa nini nizungumze katika kitabu hiki cha Ufunuo? Zipo makundi mbalimbali ya Wakristo ambao pengine hawaamini mambo tofauti tofauti ambayo yapo. Hawaamini juu ya hukumu, hawaamini juu ya maisha baada ya kufa, hawaamini vitu vingi ambavyo nitakuja kufundisha hapo mbele kadiri tunavyoendelea na kitabu hiki. Lakini hii ni mojawapo ya sababu ambayo ni lazima tuone kwamba kitabu hichi kumbe kilionyesha jinsi ambavyo watu wangehukumiwa, watu ambao wangeshinda na watu ambavyo sasa wangehifadhiwa katika ufalme wa Mungu milele. Wale ambao walionekana kushinda basi wangehifadhiwa. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye ampandaye anauta, akapewa taji, naye akatoka hali akishinda tena apate kushinda. Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ile, watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Na alipofungua muhuri wa tatu, nikasikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu shupia, na vibaba vitatu kwa shairi kwa nusu shupia, wala usidhuru mafuta wala divai. Na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hii inaeleza kidogo habari za miaka ile ya millennium, miaka 1000 ya millennium, jinsi ambavyo dunia itapita katika wakati mgumu, jinsi ambavyo dunia itapita katika wakati wa udanganyifu, wakati ambapo dunia itapita katika mamlaka ya shetani. Shetani ataisumbua dunia kwa magonjwa, kwa tauni na upanga. Lakini inazungumzia ile miaka ya millennium, miaka ambayo shetani sasa alichukua mamlaka ili kuiangamiza dunia. Lakini katika kitabu hiki cha Ufunuo tunakuja kuona mambo tofauti tofauti ambayo ni maono ambayo yanatuonesha jinsi ambavyo kitabu cha Ufunuo kilileta mafunuo kadhaa. Nikasema kwamba kuna maono matatu yaliyojifunua katika kitabu cha Ufunuo. Cha kwanza nikasema Mungu anakaa katika kiti cha enzi na kuabudiwa kama muumbaji. Cha pili nikasema mwanakondoo anaonekana akiwa mshindi juu ya mauti na kuabudiwa kama mkombozi. Hii ni moja kati ya teolojia ambayo ni ya muhimu sana. Lazima Kristo angekufa Na angeteswa, angekufa na kuzikwa, na mwisho wa kuzika lazima angeshinda mauti, angefufuka. Hii inakuwa ni teolojia ngumu sana kwa baadhi ya watu wasioamini ufufuo wa Yesu Kristo, wanaosema Yesu hakufufuka. Lakini Biblia inatoa maelekezo mengi juu ya ufufuo wake, na jambo hili linathibitisha nguvu ambayo Kristo alishinda mauti na kumeza kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni kuhusu kuhifadhiwa kwa watu katika ufalme wa mbingu, ufalme wenye utukufu, ufalme ambao kila mmoja atatawala, kila mmoja atakuwa na furaha. Mungu atawafuta machozi, Mungu mwenyewe atakuwa mmiliki na mtawala wa vitu vyote. Haifahamiki sasa kwamba kitabu hiki kiliandikwa na Yohana yupi? Je, ni Yohana Mbatizaji au Yohana mwingine ambaye aliandika kitabu hiki? Nitaangalia vipindi tofauti tofauti ambavyo vilitumika kitabu hiki. Kikundi hiki cha Montana na Monastic ni vipindi ambavyo tutaangalia hapo mbele ya safari ili kujua kwamba kitabu hiki kililenga wakati gani, kwa sababu ya nyakati za uandishi. Pengine wanafalsafa ufikiri ni nyakati za miaka ile ya 68 baada ya Kristo au miaka ile ya 96 baada ya Kristo. Na kama ni miaka ya 96 baada ya Kristo, sio basi wanateolojia wengi wanafikiri kwamba sio Yohana Mbatizaji, labda basi alikuwa ni mzee sana, maana kitabu hiki kinaelezwa kwamba waliandika akiwa katika kisiwa cha Patmo mwaka wa 96 baada ya Kristo. Na wakati huo sasa ndio ulikuwa ni utawala wa Demetrio, wakati ambapo sasa kanisa lilikuwa likipita katika mambo magumu, mateso na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa juu ya kanisa. Basi wanateolojia wengi wanafikiri kwamba kama ilikuwa ni mwaka huo wa 96 baada ya Kristo, basi kama ni Yohana alikuwa amezeeka sana, labda angeshindwa hata kuandika hicho kitabu, na kama alikuwa ni yeye, basi kungekuwepo na mtu ambaye walikuwa wakisaidiana naye kama kijana mwenye nguvu ambaye angeandika kitabu hicho. Lakini fikra za wanateolojia, nataka nikwambie hii ninazungumza habari za teolojia, sizungumzi habari za neno kama neno, nazungumzia habari za teolojia. Sasa ninapozungumzia habari za teolojia ni lazima tupitie chambuzi mbalimbali ili kupata udhibitisho wa jambo hili, na tunatumia dhana tofauti tofauti ili kujifunza neno hili la kitabu hiki cha Ufunuo. Sasa usije ukashangaa kwamba nazungumza habari za wanateolojia, ninazungumza maneno ya teolojia mahali hapa. Alama za apocalyptics ni zilifanya maandiko kuwa magumu na kutoeleweka kwa urahisi. Kitabu cha Ufunuo hubeba asilimia kubwa ya maisha yetu binafsi. Wanateolojia wengi wanasema kitabu cha Ufunuo inabeba maisha yetu binafsi na asilimia ya maisha ya kiroho. Kitabu hiki pia hubeba asilimia ya maisha yetu ya kiroho. Tunajua neno la Mungu ni neno la kiroho, neno ambalo ni la kiroho zaidi, na maneno haya yaliyo katika Biblia ni maneno ya kiroho. Sasa hatuwezi tukasahau pia maisha binafsi yalikuwepo, historia mbalimbali ya watu kadhaa kadhaa walikuwepo, wakina Nero na wafalme wengine wengine, utawala wa Kirumi juu ya Wayahudi juu ya Yerusalemu walikuwepo, utawala wa Mwashuru juu ya Yerusalemu walikuwepo, na vipindi mbalimbali vya kikoloni, hasa hata mahali hapa Tanzania wakati huo Tanganyika tulitawaliwa na tawala mbalimbali za kikoloni, kuonesha kwamba si tu tukazungumza mambo ya kiroho tukasahau mambo ya historia ambayo nayo yalikuwepo. Kwa hiyo Biblia haijabeba tu mambo ya kiroho peke yake, bali imebeba na mambo ya kihistoria, mambo halisi yaliyokuwepo. Ni kweli kabisa Yesu alizaliwa, ni kweli kabisa yeye alikuwa amezaliwa na Mariam, ni kweli kabisa alikuwa ni mtoto kama alivyo watoto wengine. Lakini kuwa mtoto kama watoto wengine haiondoi ule utukufu na heshima ambayo Biblia iliendelea kutabiri miaka mingi ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa Mungu Mwana, yeye ndiye aliyejivika mwili wa kibinadamu akawa kwetu. Ninazungumza maana hii kwamba mtu aelewe kwamba tunapozungumza Biblia Tunazungumza katika nyanja mbili. Jambo la kwanza tunazungumza mambo ya historia halisi yaliyotokea, na jambo la pili tunazungumza katika hali ya kiroho, maisha ya kiroho, mambo ya kiroho, mambo ya rohoni. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza ule mlango wa pili mstari ule wa 13 na 14. 14 hasa inasema mambo haya hutambulikana kwa mtu wa rohoni. Mtu wa asili hawezi akajua mambo haya. Ndio maana kunatokea ubishi mwingi na kutokufahamu kwingi, lakini kwa sababu wengi wanaichukulia kwamba ni jambo la kimwili. Lakini ndiyo maana ninazungumza kwamba wakati huu sasa asilimia kubwa ya maisha ya kibinafsi huzungumzwa katika kitabu hiki cha Ufunuo, na asilimia kubwa ya maisha ya kiroho ubeba kitabu hiki ubeba maisha ya mapito ya ulimwengu na mambo yake. Hukumu inasimuliwa na maisha ya baadaye ya ufalme wa mbinguni na uzima wa milele. Kitabu hiki imebeba rekodi ya maisha ya baadaye na maisha ya umilele, juu ya hukumu na juu ya furaha ambayo itakuwepo. Kumbe ni muhimu sana tuwe tunafuatilia vitabu hivi, na vitabu hivi tusiende tu kwa sababu tu ya fahamu zetu, kwa sababu tu labda tumekaririshwa na dini zetu, kama makanisa fulani ambavyo wao wanatumia vitabu hivi kuponda makanisa mengine, kuangalia ishara na alama wakiwa wamezitafsiri maono na ishara na alama fulani, wakifananisha kwamba ni siku fulani, ni watu fulani. Kumbe ni mambo ambayo pengine yanaweza yakagusa maisha yako, maisha ya yule na maisha mwingine. Hicho ndicho kitabu cha Ufunuo, hicho ndicho ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo. Tutaendelea kujifunza mambo mengine mengi. Nimesema juu ya Montana, kikundi cha Montana na Monastic, ni vikundi mbalimbali na vikundi vingi ambavyo vipo katika kitabu hiki cha Ufunuo, na hata vile vita vya Armagedoni nitafundisha hapo mbele, ili watu tuendelee kufahamu nini maana ya ufafanuzi wa kitabu hiki. Niombe Mungu akubariki, Mungu akuongoze unapoendelea kufuatilia. Na zaidi sana mimi nitoe tu rai, nitoe tu angalizo kwamba wakati huu ni wakati ambapo dunia imefika katika wakati wa kuchanganyikiwa sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa 4 mstari ule wa 19, utaona jinsi ambavyo nabii wa Mungu alisema dunia imefika wakati mbaya wa kuyumbayumba na kuchakaa. Kila mmoja anaweza akaja na elimu yake, wengine wamekuja na elimu zao za kusema kwamba dunia itadumu. Maana wanajua kwamba labda mwisho wako wa kifo chako ndio mwisho wako wa maisha. Lakini nitoe tu rai kwamba vitabu vitakatifu vimetabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo kama mfalme, na ujio wake utakuja na hukumu itakuja. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Hii ndiyo itikio la tumaini la kila Mkristo kwamba kutengeneza maisha yake. Na wapo ambao leo wameibuka watu wameibuka kwa makundi tofauti tofauti, na kwa sababu Biblia inasema watakinywa na kulewa katika divai ya yule Babylon, basi watu kwa sababu wamepokea misaada mbalimbali, wamepokea pesa mbalimbali, leo makanisa mengi yanaanzishwa ambayo hayatoi mwongozo wa kweli ya Mungu. Tuwe makini katika wakati huu tuliopo, ili tusipotezwe, ili tusiyumbishwe, ili tusikimbie kimbie, ili tusiwe watu wa kuanguka na kusimama. Tusimame katika uimara wa neno la Mungu, na neno la Mungu awe kiongozi wa kukuongoza kujua yale ambayo unatakiwa kuyajua. Mungu akubariki na kukuinua sana. Tutaendelea na vipindi hivi ambavyo Mungu amekuwa akinipa kwa ajili ya maisha yetu na maisha yangu, ili tufanikiwe sana katika habari za kimwili na habari za kiroho. Mungu akubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen.